Jim. Jambo jingine amelipa harfu jim, nalo hili laonyesha kutilia umuhimu funga yako. Na hapa wananasihiwa wale mabwana harusi ambao ndio kwanza wameoa. Pana watu wanaoa katika Ramadhani, yeye mwenyewe mgeni kwenye harusi, mkewe mgeni, au wale mabarobaro hata kama wameoa zamani, lakini ni vijana, maji ya moto kabisa, zile nyaya zao hazina tepu, wanasema zile waya za vijana hazina tepu, ukigusa tu ni shoti. Hao ndio wanasemeshwa hao. Jim, Sheikh anasema idha kunta mutazawijan jadidan, na utakapokuwa wewe ni mwenye kuoa harusi mpya kabisa. Idha kunta mutazawijan jadidan, na ikiwa wewe ni mwenye kuoa ukiwa ni mpya katika ndoa yako. Wadakhala alayka Ramadhan, na ikaingia kwako wewe Ramadhan, hali ya kuwa wewe ni bwana harusi, ndio juzi tu umetoka kwenye kuambiwa msikitini zawajtuk, na ukasema qabiltu. Ikiwa wewe ni mwenye kuoa tena mpya katika ndoa, wadakhala alayka Ramadhan, na ikaingia kwako wewe Ramadhan, watakhsha ala nafsik, na unahofia juu ya nafsi yako, idha iqtarabta min zawjatik, pindi utapokurubia wewe kumkaribia mkeo. Watakhsha ala nafsik, na unahofia juu ya nafsi yako, idha iqtarabta min zawjatik, pindi utapokurubia kwa mke wako, unahofia hilo kwamba ukimkurubia mke wako, an yahsula minka inzalul mani, kutokea kwako wewe kuishusha manii. Wahofia kwamba ukimsogelea mkeo, an yahsula minka inzalul mani, ikatokea kwako wewe kushusha manii, bimubasharatiha, ima kwa kumpapasa huyo mke, mudaaba, kumchezea, mudaaba wa muanaka, bimubasharatiha, ima kwa kumtomasa huyo mke, wa takbiliha, au kwa kumbusu mke huyo. Ikawa mume anahofia jambo hili kwamba yale maji yanaweza yakamtoka kwa kumgusagusa yule mke au kwa kumbusu. Huu ni upande wa mwanaume. Au yahsula lizauja, Sheikh anasema, au ikatokea kwa mke inzalu maniyin, kuishusha na kuitoa manii, idha qabbalat zawjaha, pindi atakapombusu mume wake, au basharathu, au atakapomtomasa. Ikawa mwanamke pia anahofia, nikimbusu huyu bwana sasa hivi, au nikisema nimguseguse huyu, mambo yataharibika. Ikiwa mke na mume wana hofu kama hii, wakishikana, wakipeana mabusu, manii zitawatoka. Sheikh anasema hapa, fa innahu yahrumu ala zawj, basi na hakika mambo yalivyo kunaharamika juu ya mwanaume mume huyo, wa alaiha, na juu ya huyo mwanamke, dhalika, jambo hilo. Fa innahu, na hakika, yahrumu ala zawji wa alaiha dhalik, na hakika jambo lilivyo inaharamika juu ya huyo mume na juu ya huyo mke jambo hilo. Msigusane sasa ikiwa mahofia hayo matatizo. Kwa nini? Sheikh anasema lianna al-inzala bilmubasharati au at-taqbili yufsidu as-sawm, kwa sababu hakika kushusha manii, lianna al-inzala ay inzala al-mani, kwa sababu hakika kushusha manii, na manii inafahamika ni yale maji yenye kutoka kwa sababu ya shahwa, kwa sababu ya matamanio, au kwa sababu ya kufikia kilele cha matamanio, na hutoka kwa kuchupa na yana ladha. Hiyo ndio nini?
Almani. Lianna alinzala, kwa sababu kuishusha hiyo manii bilmubashara, kwa kutomasa, kupapasa, au takbil, au kwa kubusu, yufsidu saum, hilo linaharibu funga. Mtu akitoa manii kwa sababu ya matamanio kama hivi, funga yake imefisidika na atalazimika kuja kuilipa katika masiku mengine funga hiyo. Sasa kwa nini watafuta matatizo haya na unaweza ukayaepuka, na wewe unajijua eh? Usikae nyumbani katika mchana wa Ramadhani, kaa misikitini, soma Qur'ani, fanya adhkari, usijisogeze sogeze kama tulivyosema katika darasa zilizopita, usijisogeze kwenda kuwachokoza watu huko majumbani. Kwa hivyo Sheikh anasema fakun hadhiran ayuha rajulu, na kuwa ni mwenye kuchukua tahadhari. Fakun hadhiran, na kuwa ni mwenye kuchukua tahadhari, ayuha rajulu, ewe mwanaume, wal mar'a, na ewe mwanamke, wala tufsida sauma baadhi ayami Ramadhan, na wala msifisidi wawili nyinyi. Wala tufsida, fi'li ya tathniya ya wawili, arrajulu wal mar'a. Naam. Wala tufsida sauma baadhi ayami Ramadhan, na wala msifisidi, msiharibu saumu ya baadhi ya siku za Ramadhan. Wattaqullah, Sheikh anaendelea kutunasihi, na muogopeni Allah. Waliyatajannab kullu minkuma al-akhara bin-nahar, na ajiweke mbali. Waliyatajannab kullu minkuma al-akhar, na ajiweke mbali kila mmoja miongoni mwenu nyinyi wawili, ajiweke mbali na mwingine. Waliyatajannab kullu minkuma al-akhar, na ajiweke mbali, ajiepushe kila mmoja katika nyinyi wawili kujiweka mbali na mwingine. Binnahari, katika mchana. Tarikan shahwatahu, hali ya kuwa ni mwenye kuyawacha matamanio yake. Kila mmoja katika hawa wanandoa wawili, maharusi wapya hawa, au shabab au vijana, bado damu zinachemka, wajiweke mbali na wake zao, na hao wake wajiweke mbali na waume zao. Kila mmoja katika hao wawili, mke na mume, amtenge na amweke mbali mwenzie, binnahari, katika mchana. Tarikan shahwatahu, hali ya kuwa ni mwenye kuacha matamanio yake, yani kila mmoja katika wao ayawache matamanio yake, hatta baada ghurubi shams, mpaka baada ya kuzama nini? Baada ya kuzama kwa jua. Hapo sasa utakuwa una fursa ya kujisogeza sogeza kwa mkeo, na kama ni mke akajiletaleta kwa mume, kwa sababu ile hatari sasa imeondoka. Ruhusa jua linapozama,